Ziara ya Rais Mwinyi Falme za Kiarabu yaonesha mafanikio makubwa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi anatarajiwa kuhitimisha ziara yake ya kikazi katika Falme za Kiarabu UAE leo Januari 19, 2022, huku tayari mafanikio makubwa yakiwa yameanza kuonekana kutokana na ziara hiyo. Rais Mwinyi aliwasili Dubai Januari 17 na kuanza ziara hiyo ambapo mbali na mambo mengine ameshuhudia utiaji wa saini wa miradi miwili mikubwa ya uwekezaji visiwani Zanzibar kati ya serikali na mwekezaji wa kampuni ya Eagle Hills Regionals Properties.
Bahati nzuri wenzetu wameanza zamani. Pengine sisi kwetu linaweza likawa geni, lakini wao wanalijua vizuri kwa sababu watu wa hapa wako katika swala la utalii siku nyingi, wako katika swala la mafuta na gesi, hapa ndio kwao. Swala la uvuvi, wana makampuni makubwa sana yanaovua na kufuga samaki. Kwa hiyo maeneo yote hayo wao wameshafanya siku nyingi. Kwa hiyo wamelielewa vizuri na wanajua kwamba sisi tukiwa tunaanza, wao wamekuwa katika sekta hizo siku nyingi, wanaelewa jinsi gani mafanikio na changamoto zake. Kwa hiyo bila shaka tukianza nao tutaanza nao vizuri.
Pia Rais Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed Rashid Al Maktoum baada ya kumalizika kwa hafla ya utoaji wa zawadi kwa washindi wa shindano la Zayed Sustainability Prize Awards zilizofanyika Dubai. Mtawala huyo ameahidi kujenga hoteli ya nyota 5 katika eneo la Kizingo pamoja na nyumba za kisasa za makazi katika eneo la Matemwe mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya soko la watalii na watu wenye uwezo.
Tunataka kuongeza idadi ya watalii pale Zanzibar. Kama mnavyofahamu ni kwamba Zanzibar inakuwa inapokea watalii kama nusu milioni hivi, 500,000, na wakati umefika sasa wa kuanza kulenga angalau milioni 1 baada ya miaka 5. Sasa huwezi kupata watalii milioni 1 kama huna miundombinu ya kuweza kuwapokea na kuwaweka vizuri. Kwa hiyo serikali kama ilivyo, tumeona muhimu sana sasa hivi kujenga hoteli nyingi zaidi. Kwa hivyo hoteli zitajengwa kwenye kisiwa kikubwa, yani kwa maana ya Unguja na Pemba, lakini ni wakati tuvitumie vizuri visiwa vyetu vidogo kama wanavyofanya wenzetu. Kuna nchi nyingi sana ambazo wanatumia visiwa vidogo kwa ajili ya utalii na wamefanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tumeona ni vizuri tuchukue mfano ule ili na tupate hoteli nyingi zaidi, tupate watalii wengi zaidi, na kila wakiwa wengi maana yake ni pato kwa serikali linaongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira hasa ya sasa kuanza kuvitumia visiwa vidogo kwa ajili ya shughuli za utalii.
Pia Rais Mwinyi amehudhuria katika maonesho ya kibiashara ya Dubai Expo 2020 na kutembelea banda la maonesho ya Tanzania pamoja na kukutana na kufanya mazungumzo na mwekezaji wa kampuni ya International Holding IHC.
Kwanza niseme kwamba nimeshukuru kupata nafasi hii ya kukutana na moja katika makampuni makubwa sana hapa Abu Dhabi inayoitwa IHC, ambayo wako katika sekta nyingi sana. Na leo tumefanya kikao chetu na tumewaonyesha maeneo ambayo sisi Zanzibar tungependa washirikiane na sisi katika uwekezaji. Na hususan katika eneo la uchumi wa bluu. Tumezungumzia utalii, tumezungumzia uvuvi, tumezungumzia bandari, pamoja na mafuta na gesi. Kwa kiwango kikubwa wanaonyesha utayari kwa sababu maeneo yote hayo wao wapo na wana makampuni makubwa yanafanya kazi, lakini kipekee wameonyesha kupenda kwao kushirikiana na sisi katika eneo la uvuvi na uchakataji wa mazao ya baharini, jambo ambalo nami nimelifurahia sana kwa sababu wakifika nyumbani watakuwa wametoa soko kubwa kwa wavuvi wetu wa kawaida, na wameonyesha utayari wao wa kufanya shughuli zao kwa kushirikiana na wavuvi wadogo ili kuweza kuwasaidia na kuwapa soko la uhakika.
Ziara hiyo inatajwa kuwa kichocheo kikubwa katika kuifungua Zanzibar kuelekea katika uchumi wa buluu utakaoinufaisha serikali pamoja na wananchi wake. Mimi naitwa Nezia Morris. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.